Viwanda vya kahawa kwa kutoimarisha usalama katika viwanda hivyo. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Mzozo unatokota kati ya muungano wa wenye viwanda vya kahawa kaunti ya Meru na usimamizi wa chama cha ushirika cha wakulima wa kahawa KPCU, wenye viwanda wakilaumu KPCU kwa kuhusika katika visa vya wizi wa kahawa. Akizungumza kaunti ya Meru, mwenyekiti wa muungano huo Zabron Mbabu amemshutumu mmoja wa wakurugenzi wa KPCU kwa kuhusika katika visa hivyo.
Unakuta wamama wakongwe anabeba kilo 5 anakuja kwa factory, alafu sasa wewe ndio unakuja kuiba. Nafikiri hata hiyo utakula muda kidogo tu, lakini itakupinduka. So sisi tunasema tunataka wizi ikomeshwe.
Muungano huo sasa unataka maafisa wa usalama kuingilia kati kuchunguza wanaoshukiwa pamoja na ushahidi ulioko na kuchukua hatua mwafaka.
Kwa hivyo tunauliza serikali iharakishe hiyo uchunguzi ndio wakulima wa Meru wasiwe na wasiwasi.
Hata hivyo, madai ya muungano wa wenye viwanda vya kahawa yamepuuziliwa mbali na mwenyekiti wa KPCU Daniel Chemo akisema kuwa KPCU ni shirika la kiserikali na jukumu lao ni kusaga na kutafuta soko la kahawa ya humu nchini.
We want to disassociate ourselves entirely by remarks made by one Mr. Mbabu that associated the theft of coffee to the coming of new KPCU. And I want to put it clear.
As you are aware now, New KPCU is the biggest miller or the dominant miller in the country, commanding about 43% of all the coffees in the country. And we are also working together with other unions because we don't want to create a competition. We want to work together to better this industry, to better this subsector, and to increase production.
Aidha, amenyoshea kidole cha lawama viwanda vya kahawa kwa kutofuata maagizo ya Wizara ya Usalama, ambapo viwanda vya kahawa vilitakiwa kuhakikisha kuna maafisa wa polisi wa kulinda mazao ya kahawa.
All cooperatives and or where stores are must need to be manned by armed police to thwart any attempt by people with malicious intentions to grab what they never sold.
Huku vuta ni kuvute ikiendelea kwenye taasisi hizo mbili, Wizara ya Vyama vya Ushirika imebuni kamati ya wanachama 9.